Ya mahali hapa tunatakasa eneo la mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia malaika wakazunguke eneo hili sasa, na uwepo wa malaika, na malaika wote walioko mbinguni wakashuke mahali hapa, wakaseme na maisha yetu, wakageuze maisha yetu, wakageuze hatima zetu, wakageuze kila kilichofungwa kwenye maisha yetu kikafunguliwe tena, tukaone neema yako, tukaone kuinuka tena, tukaone njia mpya, tukaone mwanzo mpya kwa jina la Yesu, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kila eneo, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu tukaone kuinuka, tukaone kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ibada hii ya leo ikaandike historia mpya, ibada hii ya leo ikafanye mapya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo kanyoshe mkono
Yako inaiachilia nguvu yako Bwana, inaachilia uweza wako Jehova. Shuka mahali hapa Bwana, unene na mioyo ya watu wako, unene na kanisa lako Jehova, unene na watu wako mahali hapa. Inaiachilia nguvu yako katikati ya ibada hii Bwana, ukayaone matendo yako makubwa, ukaguse walio wagonjwa, ukaguse wenye shida mbalimbali, walioingia wakiwa wagonjwa, mkono wako Yesu ukaguse na kuwaponya. Inaachilia ushindi, inaachilia mamlaka, inaachilia Roho Mtakatifu.
Mabwana.
Yako, inaiachilia nguvu yako Bwana, inaachilia uweza wako Jehova. Shuka mahali hapa Bwana, unene na mioyo ya watu wako, unene na kanisa lako Jehova, unene na watu wako mahali hapa. Inaiachilia nguvu yako katikati ya ibada hii Bwana, ukayaone matendo yako makubwa, ukaguse walio wagonjwa, ukaguse wenye shida mbalimbali, walioingia wakiwa wagonjwa, mkono wako Yesu ukaguse na kuwaponya. Inaachilia ushindi, inaachilia mamlaka, inaachilia Roho Mtakatifu.
Sirimuka, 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 sirimuka. Vigelegele.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Msifu Mungu wenu.
Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Simama pale ulipo, twende tukamsifu Mungu.
Njoni tuimbe watu wote kwenye mkutano huu, tuseme amen. Njoni tuimbe watu wote kwenye mkutano huu, tuseme amen. Maana Yesu ni mshindi maishani mwetu, anaweza. Njoni tuimbe watu wote kwenye mkutano huu, tuseme amen. Maana Yesu ni mponyaji, anaweza kutuponya. Maana Yesu anatosha. Sema amen, utapokea. Usilie, usifadhaike, Mungu yupo pamoja nawe. Usilie, usifadhaike, Mungu yupo pamoja nawe. Atakutoa kwenye utelezi, atakuweka juu. Yesu anakupenda sana. Wana wa Israeli bahari ya Shamu walipata shida, walikosa matumaini. Mungu akashuka, walilia sana, Musa, Musa, tunaangamia. Oh. Musa akasema, tulia, muone wokovu wa Bwana maishani mwenu. Mbele bahari, nyuma adui, kulia milima, kushoto milima. Mungu akashuka, akasema na Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, ninayo fimbo. Nyosha fimbo Musa, uigawe bahari. Wana wa Israeli kufumba na kufumbua, bahari ikagawanyika pasipo na njia ikaonekana. Utukufu kwa Mungu ukaonekana. Hata wewe unayenisikiliza kwenye mkutano huu, Mungu yupo. Unayo magonjwa Amen. Bwana.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Wana wa Bethel wanajua ni wewe Yesu.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Wana wa Bethel tunakuabudu Yesu.
Wana wa Bethel tunakuabudu Yesu.
Kwa shangwe na furaha tunakuabudu Yesu.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Bwana wa mabwana.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Falme zote zinakuinamia.
Falme zote zinakuinamia.
Mataifa yote yatakujua.
Falme zote zinakuinamia.
Wana wa Bethel wanajua ni wewe Yesu.
Wana wa Bethel wanajua ni wewe Yesu.
Tunacheza mbele zako Yesu.
Tunacheza mbele zako Yesu.
Kwa furaha na shangwe tunacheza mbele zako.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Ni wewe.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Pigia Yesu makofi.
Hakuna kama wewe. Yesu, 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 tunakuinua juu. Yesu, Yesu, hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna kama wewe Yesu.
Mwokozi wa dunia.
Hakuna kama wewe Yesu.
Wana wa Bethel wanajua ni wewe Yesu.
Wana wa Bethel tunakuabudu.
Hebu nione mikono yako namna hii.
Ni wewe Yesu unatawala milele. Ni wewe Yesu unatawala milele.
Wana wa Bethel tunakuabudu Yesu.
Wana wa Bethel tunakuabudu mfalme wetu Yesu.
Ni wewe.
Ni wewe Yesu unatawala milele.
Ni wewe.
Yesu unatawala milele.
Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wakati huu ni wakati mzuri ambao nikaribishe ushuhuda. Kama kuna jambo Mungu amekutendea toka tumeanza Jumatatu mpaka siku ya leo, karibu uweze kumshuhudia Mungu wako. Amen. Mshangilie Bwana wakati mama anasimama kumshuhudia Mungu aliyemtendea matendo makubwa. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba tupungane, tupungiane.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukweli namshukuru Mungu kwamba Mungu amenipigania, Mungu amenitetea, Mungu hajaniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ambalo lilikuwa moyoni mwangu, nikawa nalia na Mungu, namwambia Mungu, najua unaenda kutenda na najua utatenda zaidi ya vile ambavyo mimi natarajia. Ni kweli kwamba kulikuwa na hitaji ambalo nilikuwa nalo siku ile ya Alhamisi. Najua wachungaji au wachungaji waliomba mahali hapa, nilikuwa na picha fulani ya mtoto wangu, nikawa namuomba Mungu moyoni, nikawa nasikia uchungu, namwambia Mungu, nimesimama madhabahuni pako, Najua hautaniaibisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Najua hakika nilimpa mchungaji hiyo picha, nikamwambia naomba hii kazi ni kazi yako, na najua alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atupewe sifa.
Amen. Amen.
Basi ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa yule binti akawa amenipigia simu. Unajua nilinyamaza tu kimya, nikasema nataka nimdhihirishe Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hapo nikasikia amenipigia simu, akapiga simu akaniambia, mama vipi? Akaniuliza kama mchungaji nilivyokuwa mimi nahitaji.
Yes.
Akaniuliza vipi, umepigiwa simu kule? Nikasema hapana, hujapigiwa simu, maana ni mtoto wangu ambaye alitoka nyumbani kwake kwa mazingira ya ajabu. Nikawa namwambia Mungu, natamani nikuone wewe. Akawa sasa habari hizo zilikuwa ni muda mrefu, lakini juzi akanipigia simu baada ya Alhamisi, siku ya Ijumaa akanipigia simu akaniambia, mama, kitu ninachotaka tu nikuulize, umepigiwa simu kule? Nikasema hapana. Akasema natamani simu ya kule sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema najua Mungu amefanya, Mungu amegusa moyo wake, Mungu ameenda kugeuza hata ufahamu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu ninachotaka niseme, nasema kwamba madhabahu ya Betheli, jamani, najibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu hii ni wewe, yaani ni wewe tu, utashindwa tu kusema kwamba naamini Mungu hapa kwamba anafanya.
Amen.
Ni kweli ukiamini Mungu anafanya kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu ni mwema jamani. Hebu kila mmoja aamini tu kwa nafasi yako. Mimi nilisema hata kama ni mtoto mdogo yuko mahali hapa, lipo kusudi lake kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiogope wala usifadhaike wala usione kwamba nimekuwa mahali hapa nikae kinyonge. Hapana, uko na mshindi ambaye Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayeweza na anayetenda na anayejibu kwa wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nambariki Mungu.
Amen.
Mchungaji, Mungu akubariki sana, pamoja na wote ambao wameshirikiana na hili. Mungu awabariki, kwa sababu ni kweli Mungu ndiye aliyetenda kupitia watumishi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi sana, ila Mungu wa mbingu na nchi awabariki.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nishangilie Bwana kwa matendo makuu aliyoyatenda. Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu anatenda tena kwa wakati.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Mungu wetu ni muweza. Mungu wetu anajibu maombi tena kwa wakati. Haleluya. Kazi yako ni kuamini tu. Nimkaribishe mwingine kama ana ushuhuda. Karibu. Wakati mama anasimama, ninaomba mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen.
Amen. Amependeza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wachungaji.
Amen.
Namshukuru Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Namshukuru Mungu anayetenda. Namshukuru Mungu anayeona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, maana sio kirahisi sana ningekuwa mahali hapa. Mimi mara nyingi na hakikisha kwamba Mungu yupo na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nimekuja hapa muda si muda mrefu, lakini nilivyokuja mara ya kwanza, mara ya pili nimemuona Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mimi sio rahisi tu nikaondoka mahali nikaenda tu, ninakuwa kwanza naangalia kwanza.
Eh.
Amen.
Lakini nilivyoingia katika madhabahu hii
Eh.
Yes.
na katika wana wa Betheli, nimemwona Mungu aliye hai.
Amina. Amen. Moto kama fire. Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaona si vema nikakaa, nilikuwa na kanisa ambalo ninaabudu, ninahudumu, lakini nikaona si vema, maana mume wangu na yeye alikuwa tayari hayuko mahali hapa.
Amen.
Nikaona mimi si vema nikaendelea kukaa kule, japo walikuwa wanang'ang'ana sana hata sasa hivi, lakini Mungu mwenye nguvu amenishika.
Amen.
Nikasema kwamba nitamwabudu huyu Mungu, maana kule pia Mungu anaabudiwa na hapa hapa Mungu yupo anatenda.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi nitakuwa mahali hapa, nitamtumikia Mungu pamoja.
Amen. Amen. Hiyo ni moto kama fire. Fire kama moto.
Amen. Moto kama fire.
Fire kama moto.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sana.
Amen.
Mtamtumikia Mungu anayeona, mtamtumikia Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kanisa tusimame haraka. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hebu piga kelele za shangwe mbele za Jehova. Hakika Mungu wa Betheli yupo na anajibu. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Unaweza ukaketi. Karibu uweze kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyokutendea. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wakati mtumishi wake anapita kwa ajili ya kumshuhudia Mungu.
Amen. Moto kama fire. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwani amenipigania toka nilipofika mahali hapa, nimeuona uwepo wake, amenibadilisha.
Yes. Amen. Yes.
Mpaka sasa naambiwa umekuwa binti.
Amen.
Yaani watu wananiambia hatuamini kama ni wewe una watoto wawili. Lakini mimi namshukuru Mungu amenipigania afya yangu,
Amen.
Yes.
amenilinda mzima. Pia napenda kumshukuru Mungu.
Yes.
Kazini kulikuwa kama kuna yumba yumba. Lakini wakati baba anahubiri hapa Jumapili, askofu akawa anasema yani usikate tamaa, yani usione.
Yes.
Mimi naona watu wakubwa miaka 5 inayokuja. Nikashika lile neno, nikaenda nalo.
Yes.
Namshukuru Mungu, nikawa naomba Mungu amenitendea. Namshukuru Mungu. Sasa nasubiri safari za kwenda nje.
Amen. Moto kama fire. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani kuanzia sasa miaka inayokuja safari za nje tu.
Yes.
Amen.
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 Amen. Kwa
Moto kama fire.
Moto kama fire.
wasionijua jamani, mimi ni mwalimu, nafundisha watoto wa chekechea kuanzia watoto wadogo miaka 2.
Yes.
Karibuni sana, tuko USA.
Amen. Moto kama fire.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amekuwa
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu wetu anabadilisha.
Yesu.
Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anafanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda kamwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Moyo wangu una furaha sana ninapomwona Mungu wa Betheli akitenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kwako atatenda pia. Amen.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Funga macho.
Kwanza kipekee ninashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa. Na shukuru pia kwamba na wewe upo, Mungu amekujalia kuwemo hemani mwake leo. Nashukuru pia kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamepewa hiyo neema sasa kwamba tuko online na wanaotuona live. Mungu akubariki sana wote katika jina la Yesu. Naomba tukae. Ninafurahi sana kwa sababu ya uwepo wa Mungu unaoonekana mahali hapa kwa ajili ya shuhuda ambazo tumeendelea kuzisikia kwamba Mungu anatenda katika madhabahu hii ya Betheli. Hii inathibitisha kabisa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekuwa akikizungumza kwa namna ya unabii ya kwamba hapa ni nyumba ya Mungu, na kama vile ambavyo tuna neno la kinabii tangu miaka ya nyuma kabisa kwamba Mungu amesema anatakiwa atengenezewe mahali kwa ajili yake na watu wake ambao ni sisi. Mungu anatuthamini Mpaka akaagiza, akaweka oda kabisa ya kwamba pawekwe mahali kwa ajili yetu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na inathibitika pale ambapo uwepo wa Mungu upo kwamba tunaona Mungu yupo sasa, na sasa tayari na sisi tupo. Kwa hiyo tunaona ule unabii umetimilika. Na shuhuda hizi zinaonyesha kabisa ya kwamba watu wanapona, watu wanapokea miujiza yao mahali hapa. Na mimi leo nataka nizungumze kwamba si bure sasa kwamba wewe upo hapa. Kama Mungu alisema atengenezewe mahali kwa ajili yake na watu wake, maana yake ana kazi na watu wake, ana makusudi makubwa au mapana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu kuna jambo anataka na wewe, ndio maana pametengenezwa na wewe upo hapa. Ni kama vile unaona shule inapojengwa, maana yake ni kama watoto wanazaliwa, na shule zinapokuwepo, maana yake watoto wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kama watoto wapo, walimu wamekwisha kuandaliwa. Na kwa nini? Kwa sababu inaonyesha mbele, inaonyesha mtazamo wa mbele. Kama shule zinajengwa, walimu wanaandaliwa, wanafunzi wanaandikishwa, maana yake tunaanza kuona mbele nini hawa watu wanachofanya, wanataka. Wanataka mbeleni kuwepo madaktari, wanataka mbeleni kuwepo na marubani, wanataka mbeleni kuwe na wanajeshi, wanataka mbeleni kuwe na watu ambao wanafani mbalimbali kwa ajili ya taifa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mimi nataka nikuambie, kwa sababu basi tuko hapa Betheli, na wewe umepata neema ya kuwa na sisi Betheli kwenye online. Mimi naamini sio bure. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kutupeleka, au niseme kuna kile ambacho Mungu anataka tuwe. Hicho ndicho mtazamo wangu, ndio matarajio yangu ya siku za usoni, kwamba nikubali kufanyika kila ambacho sasa Baba, kila ambacho Mungu anategemea niwe. Hicho ndicho ninachokaza mwendo ili nifikie. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa ujumbe wangu wa leo nitazungumza habari ya kufanyika chombo. Kufanyika chombo. Biblia kuna mahali Mungu alisema ya kwamba yeye ni mfinyanzi. Yeye ni mfinyanzi. Na akasema wakati anatengeneza chombo cha udongo, wakati anafinyanga tope kutengeneza kifaa au chombo chochote, Mungu anasema katika mikono yake wakati anatengeneza ikatokea kikaharibika, huyo mfinyanzi anasema mfinyanzi huwa anakiacha, anakiharibu, alafu anatengeneza tena, anaanza tena kutengeneza, kwa sababu ndani yake anaona ubora wa kile kitu ambacho anatengeneza. Hata kama ametengeneza kikaharibika, lile neno kuharibika linaonyesha kwamba matamanio yake, kile anachotengeneza hakijawa anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuuliza wasomi kipindi fulani, nikawaambia, je, huyu mtu aliyetengeneza ndege kwa mara ya kwanza, huyu mwanasayansi aliyetengeneza ndege kwa mara ya kwanza, au aliyetengeneza engine kwa mara ya kwanza, maana yake hakuna namna alienda shuleni akajifunza kutengeneza. Maana yake kila alichokuwa anataka kutengeneza kilikuwa kiko ndani yake, kikawa kinachomoka. Maana yake kilipokuwa kinaharibika ndani yake anajua kabisa, hii kitu bado haijakaa kama ninavyotaka. Wangapi wananielewa? Alafu anarudia kutengeneza. Lakini kilipofaa sasa alisema yes, hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Na hata Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mahali anasema ya kwamba Mungu aliposema iwe, ikawa. Mungu akasema iwe na ikawa. Ndio tunasoma jinsi Mungu alivyoagiza vitu viwe, vilivyotokea vikawa. Alikuwa anasema akaona ni chema. Maana yake kilikuwa kinatokea sahihi kama alivyokuwa anataka. Haleluya. Sasa mimi sasa hivi nataka nizungumze Habari ya kuwa chombo. Ukiona vyombo vyovyote, ukiona vifaa vyovyote, kila utakapokiona maana yake kuna namna kinatengenezwa, au na Mungu au na wanadamu. Na nilikwambia ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo Mungu alipokuwa anatengeneza aliweka ndani ya watu ili waendelee kuvitoa. Aliweka akili, aliweka ufahamu, aliweka vipawa ndani ili tuendelee kutengeneza pia. Sasa kwenye kitabu cha Yeremia, mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa 9. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Naomba mtu mmoja aliyepata asome haraka.
Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 9. Biblia inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Naomba uanze mstari wa 4 tena mpaka wa 9.
Mstari wa 4 unasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6. Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Amen. Maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Akanigusa kichwa changu. Bwana akaniambia, tazama nimekutia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hasa hapa tunaona Yeremia kipindi hiki hapa alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mdogo Mungu alipomuita. Sasa ukiangalia mbele kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anapoitwa na Mungu, anapoambiwa cha kufanya, anasema yeye ni mtoto. Lakini Mungu anampa hakika, anamwambia kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake kabla hujatoka tumboni nilishakutengeneza, nilishakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa angalia, Mungu alimtakasa akamweka ili awe nabii wa mataifa. Hapa inaonyesha unapokuja duniani, unapokuja kuokoka, unapokuja kuzaliwa mara ya pili, Mungu ana haja na wewe. Na utagundua ya kwamba Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kuja kwa Baba, hakuna mtu anayeweza kuja kwake kama hajavutwa naye. Kila mtu ambaye ameokoka, maana yake Mungu ndiye alianza kukutafuta kabla. Na ameanza mchakato na wewe kwa muda mrefu hata kabla hujaja kuokoka. Mungu alishaanza kukutengeneza na kukuandaa hata kama watumishi hawajaanza kukufahamu. Haleluya. Sasa hapa Biblia inasema na kabla hujazaliwa nilishakutakasa, Lakini anasema nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Mungu alikuandaa kwa ajili ya kazi, alikuandaa kwa ajili ya mpango maalum na yeye. Sasa huyu ni Yeremia, lakini sijui wewe. Punga mkono wako kama unanielewa. Ya sasa wewe, maana yake inatakiwa pia ujue wewe mwenyewe kwamba sasa kumbe nilipookoka Mungu alianza na mimi mchakato kutoka mbali na amenileta hapa, na bado mpaka sasa hapa niko kwenye kituo, niko mahali bado pa matengenezo, kwa sababu sijafikia kila ambacho Mungu ana mpango nacho kwa ajili yangu. Maana yake hapa bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka kukuambia leo, kwa sababu Mungu amekuita, kwa sababu Mungu amekuleta hapa, kwa sababu Mungu ana mpango na makusudi na wewe. Sasa tulia, dumu kukaa darasani. Dumu kukaa wapi? Darasani. Kubali kukaa kwenye mafunzo, kubali kukaa kwenye mafundisho, kubali maelekezo. Yaani sasa hivi jitulize. Kuna mahali Paulo anasema nawasihi, nipeni mioyo yenu niwahudumie. Maana yake anaona kusudi kubwa la watu hawa, lakini kuna namna hawataki wahudumiwe mioyoni. Hivi unajua kwamba kama sasa hivi hapo unanisikia, mimi najua unanisikia. Usiponisikia najua unisikii. Ukipenda somo hili najua umependa. Usipopenda najua upendi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako hivi. Naelewa. Kwani mama anapomnyonyesha mtoto hajui kwamba mtoto anapenda au hapendi? Anajua. Ng'ombe inapotaka maji, mchungaji anajua kwamba inataka maji au haitaki, anajua. Ikitaka maji kuna saa itakuja hata kamba ukizuia na kuburuta, kwa sababu inataka kunywa nini? Maji. Ukienda mbele kuizuia inakukanyaga, kwa sababu inakimbilia kwenye nini? Kwenye maji. Kuna wakati mwingine nasoma Biblia yangu inaniambia kuna bwawa moja ambalo lilikuwa mahali. Kwenye lile bwawa kuna malaika alikuwa anashuka huko kwa mwaka mara moja. Na mgonjwa wa kwanza kutumbukia, maana yake alikuwa anapokea uzima. Sasa hapa ndio pale Yesu alienda akakuta jamaa mmoja ambaye ameparalyze. Yeye hawezi kujinyanyua ajitumbukize kule. Maana maji yanapotibuliwa, yule anayetaka kupona haraka, yeye alikuwa anasikia tu chumvi, mtu amepita mbele yake ametumbukia. Akinyanyuka anaenda nyumbani ni mzima anatembea. Umenielewa? Sasa yule aliyekuwa ameparalyze akawa amelala pale tu anangoja mtu. Na napenda kuambia hakuna aliyekuwa anakuja pale kwa ajili ya kutumbukiza watu. Biblia inasema aliyekuwa anashuka wa kwanza, huyo ndiye alikuwa anachukua uponyaji. Sasa hii haikuwa ni kazi ya Mungu wewe akushushe kwenye maji. Hii ni kazi yako utumbukie. Kazi ya Mungu ni kuweka uzima ndani ya maji wakati malaika anashuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nafundisha mahali, nikawaambia Wakristo wa sasa hivi wana matatizo kidogo. Yaani jamii ya sasa hivi tumefika kwenye kizazi cha sayansi na teknolojia kwamba kabla hajaja mtu kuokoka ni kama anaanza kuelewa elewa wokovu hivi, lakini hajaokoka. Ukimwambia neno la Bwana linasema hivi, na anakuambia neno la Bwana linasema hivi. Ndugu badilika, anakuambia wewe umejua nibadilike wapi? Yaani ana maswali mengi, anabishana na mtumishi mpaka saa inafika unapotaka kumsaidia na anasaidia mtumishi. Mwingine nimwambia nyamaza nisikilize, wewe una tatizo.
Amina.
Nimeletwa hapa nikusaidie.
Amina.
Nyamaza kimya.
Amina. Shikilia hapo hapo baba.
Haleluya. Wewe unafikiri mpaka Mungu aweke vipawa hivi hapa, aweke huduma hizi hapa? Wewe unafikiri kwa sababu ya wachungaji au ni kwa sababu ya washirika? Unajua hata mimi ni mshirika eh. Hilo kaa usisahau. Ndio maana Alex akihubiri na mimi nang'ang'ania kupokea, na mimi nang'ang'ania kutumbukia. Yaani napambana nitumbukie.
Amina.
Sio kama unanielewa.
Kutumbukia ni kazi. Hapo jibu.
Haleluya! Hebu mwambie mwenzako jibebe.
Jibebe.
Tumbukia.
Tumbukia mwenyewe.
Mungu anapotaka kukusaidia, kubali. Unapopelekwa shule, kaa darasani, soma. Wewe unataka kuwa daktari, alafu unakuwa mtoro darasani. Alafu kuna cheti moja ambacho siku moja tulichukua cheti kimoja tunaenda kumwombea mtu aingie kwenye chuo cha polisi. Yule ambaye tulikuwa alipokea kile cheti akaangalia, akasema unajua kuna neno ambalo walisema, akasema hiki sio cheti. Hiki sio nini? Sio cheti. Tukamwambia mbona kinaonyesha kabisa kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijui na maneno mengine hapo ameandika. Mbona ni cheti? Kinachoangaliwa pale amepasije? Yaani pale kinachoangalia amepasi ana ngapi? Kuna kitu nasikiaga wanasema ana tu ya kwanza, sijui ana wani, sijui ana sijui nini. Hivyo ndio vitu vinaangaliwa pale kwenye cheti. Hebu vuka mkono wako namna hii. Kwa sababu yule anayekupokea yeye ameshapewa masharti kwamba tunataka tupokee wa level hii mpaka level hii. Maana yake wa chini ya hapo wewe nenda kachunge ng'ombe. Ni kweli sio kweli? Jamani wasomi mnisaidie, ni kweli sio kweli? Sasa nisikilize. Mimi nataka nikuambie ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Bishop hapa juzi alipokuwa anazungumza, kuna maneno alikuwa anazungumza na mimi yananigusa. Akasema hivi, yaani unaweza ukasababisha mapito yako yarefuke. Sijui kama unanielewa. Yaani wakati unajifunza, wakati unapita kwenye mapito yako ili uwe kitu fulani, maana yake unaweza ukarefusha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali. Mungu alipomwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako utakaa utumwani, aliwaambia watakaa utumwani kwa muda gani? Kwa miaka mingapi? Alisema wataenda utumwani miaka mingapi? Miaka 400, si ndio? Eh? Si ndio? Sasa wakitoka walikuwa na miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti, walitoka na miaka mingapi? Walikuwa wameshaweka hapo kichele. Kwa nini waliweka? Walisahau kujua majira yaliyokuwa wakae utumwani. Walipokumbuka, waliposoma, wakajua Mungu alisema tutakaa utumwani miaka 400. Wao walifika mahali wakakumbushana. Wakamwambia Ero, hebu soma hapa. Wakasema ilikuwa ni miaka 400 tu tungekaa utumwani, ndio Mungu alisema. Sasa hivi tayari imeshaongezeka hapo miaka hii. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wakaanza kwenda mbele za Mungu. Hapo ndipo wakaanza kuchomoa plug kwenye utumwa, wakaanza kuchomeka kwa Mungu. Wakaanza kumwambia Mungu inakuwaje? Wakaanza kulia. Biblia inasema wakalia, Mungu akasikia kilio chao. Kama hawakulia, Mungu anasikiaga kilio, sio kicheko. Walipokuwa kule wanateseka, walikuwa hawalii. Walipolia, Mungu akasikia. Haleluya! Haleluya! Kuna vitu, kuna mambo ambayo wewe ukishahitimu, maana yake unaanza kukutana nayo. Kuna mambo utaanza kuona inastahili nibebe, inastahili nifanye. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshakuwa, kuna kiwango umeshaelewa. Kuna mjukuu wangu saa hii pale chini pale, na ambaye mama amemshikilia pale. Sasa hivi umri alionao sasa hivi, unashangaa anakuambia nataka kushuka. Nataka kama alikuwa amelala unasikia tu, hata kama alikuwa mgongoni unasikia anaanza kusumbua, anataka kuteremka chini. Maana yake sasa ameshajua kwamba huwa watu hawafanyagi hivi wakiwa mgongoni au wakiwa kitandani au wakiwa wamekaa smart. Lazima wasumbue bibi, nataka kushuka. Akishuka unaona kuna kitu anafanya. Pesa makofi na vigelegele. Ameenda level nyingine. Ameshaenda kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alianza kumtengeneza, alianza kumtakasa, alianza kumfanya. Unaweza ukawa na ahadi ya Mungu, Ya kwamba wewe ni mtu gani, ya kwamba wewe ni nani. Lakini usipokubali kukaa darasani, hutakuwa kile ulichotabiriwa. Unapotabiriwa kwamba wewe utakuwa nabii wa mataifa, inatakiwa sasa ukae sasa darasani uanze kujua manabii wanafanyaje, manabii wanaishije, manabii wanakaaje. Kama umetabiriwa utakuwa daktari na hutaki kwenda shuleni, haitatokea, kwa sababu una neno la kinabii kwamba utakuwa daktari. Maana yake ni kazi yako sasa kudumu darasani, kutafuta ni namna gani ninaweza kufikia malengo ya kuwa daktari kama Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuulize, kuna watu watanisaidia. Tunapojifunza wale wanajeshi wanapojifunza staili za kupigana vita, wanajifunza wakati wa vita. Yaani unaenda, yani wakati vita nchi inapigana na nchi nyingine, ile nchi ndio inaanza kufundisha wanajeshi wake. Ndio inakuwaga hivyo? Hapana. Tunajifunza design ya kupigana vita kukiwa na amani. Hatujifunzagi wakati tunaenda kwenye vita. Ukijifunzia huduma wakati uko kwenye huduma, hiyo huduma haisongi. Ni kwamba itaharibika. Na Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mahali anasema msitoke huku mjini, msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maana yake kuna vitu ambavyo ukishakamilika ndipo unapaswa kuondoka na kwenda. Ukishahitimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilikuwa nakupitishia hapo tu kwa Ibrahimu ili ujue na wewe, kwa sababu Mungu ana sababu na wewe kukuleta kwenye nyumba hii ya Betheli. Sasa kazi yako ni kujifunza, lakini ili uwe kile Mungu anachotaka, nini unatakiwa uweke cha muhimu katika maisha yako ili upige hatua? Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 kuna mahali anazungumza, anasema hivi. Nitasoma Wakorintho wa pili kwanza mstari wa 6 mstari wa 17 na 18. Nitasoma na mstari wa kwanza 7, tuangalie kinasemaje. Nirudie tena. Anasema Wakorintho wa pili mlango wa 6 17 na 18 na 7:1. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Hapa anasema hivi, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Sasa katika maisha yangu yote ya kutembea na Mungu, siri kubwa ya mafanikio sio kwa sababu umeokoka, si kwa sababu ni mchungaji, si kwa sababu una elimu kubwa, Siri kubwa ya mafanikio ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kinalindwa. Hapa ndio anasema kitu cha kwanza unatakiwa umfanye baba, ufanye Mungu kuwa baba yako. Ufanye Mungu kuwa baba yako na wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio siri ya kwanza ya kushinda. Haleluya. Wakati mtoto mdogo anapotembea barabarani akichokozwa au akihitaji chochote, ubabe wa mtoto unaletwa na uwepo wa baba yake. Ndio maana hata akichokozwa na mtu mkubwa ambaye hamwezi, atakwambia subiri kwa baba. Anaringa kwa sababu yupo baba, na hakuna mtoto anayeona baba yake ni dhaifu hata siku moja. Hata kama huyo baba mnampigaga mtaa mzima, lakini mtoto hajui hivyo. Mtoto anajua ya kwamba baba yangu anapigaga mtaa mzima.
Amen.
Ni kweli sio kweli? Yaani hakuna kabisa.
Yaani tafuta yule mtu ambaye mnajua kabisa mlikuwa mnamuoneaga. Tafuta mtoto wake muulize. Atakuambia mtu ngangari duniani ni baba yangu. Hebu punga mkono wako namna hii. Haleluya. Yaani mtoto anachojua ni baba yake. Sasa kuna mahali moja kwenye Biblia yangu nilisoma nikasema ni taifa gani lenye Mungu mkuu namna hii kama si Israeli peke yao? Haleluya. Ile kuwa na Mungu maana yake ni siri kubwa sana ya kushinda, siri ya kuinuka, siri ya mafanikio, siri ya kubarikiwa, siri ya kila chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hapa anasema ile kuwa na mimi kufanyika baba kwako na wewe kufanyika mtoto na wewe kukaa kwa Bwana, kukaa kwake, maana yake hiyo ndo siri ya kushinda. Lakini wacha nikuambie, ilifika mahali watu wakaona ishara, wakaona miujiza, wakaona kweli hao watu ukiwachezea unaharibikiwa. Wakaona hao watu kweli wanahubiri, wanatusaidia, maana wakipagao wanatuletea, tunakemea pepo zinaenda. Mahali ikafika mahali wakaanza kutuletea wagonjwa wao. Siku moja nakumbuka wakaja watu wakikimbia, tumelala, wakagonga mlango wakatuamsha. Wakatuambia amkeni jamani, yule binti yangu hafai, ni kama anakufa, amka. Tukamuuliza amekuwa nani? Akatuambia ni mimi fulani, ati mnanifahamu kabisa, ni mimi fulani. Tukamwambia wewe kabisa, wewe unatutesaga walokole, wewe kabisa. Akasema jamani, naomba nisameheni jamani, twendeni mkaombee binti yangu, hapo aliko ni kama ameshachanganyikiwa, ameshakuwa kichaa, tumemfunga na kamba. Tukamwambia wewe si ulikuwa unatutesa walokole, wewe si ulikuwa unasema una dini yako, mchukue hiyo binti yako mpelekee watumishi wale ambao ulikuwa unasemaga na ninyi mnao. Wakasema jamani, wala hawawezi, ndio maana tunawaita nyie. Tukamwambia kwa hilo sasa, hebu sema kwa hilo tunaenda. Yesu makofi na vigelegele. Wacha nikuambie, tukiwa na Yesu tutaringa na Yesu wetu. Kwa nini? Kwa sababu tukimuita anaonekana, tukimuomba anatupa. Kama ni vita anatupigania. Tukaenda tukafika pale. Tumefika pale tunaambiwa jamani, wala msitoe viatu, ingieni tu na viatu. Tukaingia na viatu. Tukakuta yule binti amefungwa kamba, tukasema mfungueni. Hapana jamani, ukifungua sisi inakuwaje? Kwamba fungua. Mtu akafunguliwa kamba. Akataka kuleta za kuleta kwamba kwa jina la Yesu kimya. Pepo likanyamaza kimya. Toka, pepo likaenda. Alafu tukawaambia sasa watu wote sala ya toba. Kuanzia baba akapiga sala ya toba, baba sala ya toba, binti sala ya toba, wakaja kanisani. Ndio maana mpaka leo makanisa ya kuokoka ni mengi. Wakati ule ilikuwa mkihubiri mahali mnatandikwa. Kama sio Mungu alitupigania, haingekuwa kama watu wanavyoona leo. Nguvu za Mungu ndio zilionyesha uamsho. Uwepo wa Mungu ndio uamsho wenyewe. Wangapi wananielewa? Ukiwa na Mungu wewe si wa kawaida. Nenda kauliza kina Yusufu. Nenda kauliza kina Daniel, Meshaki na Abednego. Nenda kaulize Daudi. Ukiwa na Mungu, hata kama uko peke yako, unaye baba yako, unao msaada, unalo kimbilio. Hapa kinachotakiwa ni kukubali matengenezo, kukubali kutengenezwa ili umfae Mungu, ili umfae Bwana, ili uwe kila anachotaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui muda wangu unaendaje. Nikimwambia Alex aniangalie muda hataniangalia, lakini naomba mwinjilisti niangalie muda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Isaya 40. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 40 mstari wa 27.
Nitasoma mpaka ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: Mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israeli? Njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sasa hapa nataka nizungumze habari ya mdudu mmoja au mnyama mmoja anaitwa tai. Tai nafikiri ndiye ndege ambaye anaenda juu sana kuliko ndege wengine. Tai ndiye anaweza kwenda mbali sana kuliko ndege wengine. Lakini wacha nikuambie kwa kifupi tu kwamba tai anapozaliwa huwa anazaliwa tu kama ndege wengine, lakini kinachotokea hapa ni mchakato unaanza wa kumfanya ili aweze kufanikiwa kwenda juu. Ni mchakato, anapita kwenye mafunzo. Wale wengine wanasema huwa anapitishwaga kwenye kwata. Hata farasi anakimbia kwa sababu anafundishwa mbio. Sasa hapa nilikwambia habari ya tai. Tai anapotaka kutaga mayai yake, maana yake anatafuta mti ulioko juu, ulio mrefu juu kuliko miti mingine yote. Alafu mti huo unakuwa una miiba tayari. Alafu yeye anatengeneza kiota chake pale katikati ya miiba kwenye mti ambao umeenda juu kuliko miti mingine. Hapo ndiko anatengeneza kiota, alafu anachukua manyoya yake anayatengenezea pale kwenye kile kiota ili lile yai lake likae mahali soft, mahali pazuri. Sasa nakumbuka ni juu sana, kumbuka ni kwenye miiba, lakini kwenye kiota ametengeneza mandhari ambayo ni sawa na kwamba yani kwenye kapeti. Sasa tai anataga yai pale, anatamia pale. Tai anaangua sasa, kifaranga kinaanza kuanguliwa pale. Tai anaenda mbali kwenda kutafuta chakula cha mtoto. Tai akija na chakula, kila kitendo cha kutua kwenye mti namna hii, ila ametua mti ukitikisika, kitoto kazi yake ni kupanua mdomo, hakioni kinapanua. Tai anatumbukiza chakula, kazi ya katoto ni kumeza. Hebu sikiliza, unameza mwenyewe zako, unameza. Sasa huo ndio mchakato umeanza, mchakato. Hebu sema mchakato umeanza. Sasa katoto kakimeza, mama tai anaruka hapo juu ya vitoto anawafurahisha, alafu anaondoka tena. Sasa vitoto vinaendelea kukua, vitoto vinaendelea kukua. Na kadri vitoto vinakuwa, ndio mama tai anaendelea kuchelewa muda wa kuleta chakula ili katoto kahisi maumivu. Katoto kaanza kuhisi nini? Kuhisi si maumivu. Kataishi kwenye mazingira hayo, katakuwa, katakuwa, katafika mahali kale katoto mama yake ataleta chakula, lakini huku mtoto akishameza, mama yake atabomoa kiota. Mama yake ataanza kufanya nini? Kubomoa kile kiota. Unajua anabomoa kwa sababu gani? Anabomoa kwa sababu kale katoto kasije kakafikiri kwenye raha hii kamefika. Maana yake bado mchakato unaendelea. Na katoto kajue ya kwamba kuna hatua nyingine tunaenda. Haleluya! Kajenge hiyo hisia ili kasibaki pale kwenye raha peke yake. Maana yake kanatengenezwa ili siku moja kawe tai, ili siku moja kaweze kuruka, Kaende juu sana. Haleluya. Sasa kale katoto kanaanza kubomolewa kiota. Katafika mahali katabomolewa taratibu taratibu, siku nyingine kile kiota kitakuwa kimeisha. Kale katoto katajikuta kila kakikaa pale, mama ameenda kutafuta chakula, kakikaa hivi kanachomwa. Kakirudi hivi kanachomwa na miiba. Sasa kale katoto kanafanyaje? Mama akiwa safarini hajaleta chakula, kale katoto itabidi kachomoke kujitegemea. Kusema ili somo na miiba sasa, wacha nikae mkao mzuri ili chakula kikija ili nile kwa ustaarabu. Chakula kinakuja, mtu ukitingishwa kanapanua mdomo, lakini kanafanyaje? Kanachomwa. Lazima kachomoke kutafuta mahali pazuri pa kukaa kenyewe. Tumeelewana? Kanaanza kuhangaika. Sasa inafika mahali mama tai akileta chakula, anakuja akiangalia katoto kamerukia mti gani. Maana kale katoto kakaa kwenye mwiba, kuna saa kanashtuka, hapa sio salama. Kenyewe katachomoa mabawa katarukia kwenye tawi lingine ambalo halina miiba. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Mwambie mwenzako, mimi hata kama sio Mmeru, hebu sema okoka chau dede dede.
Okoka chau dede dede.
Tumemaliza.
Amen. Okoka chau dede.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe
Amen.
Tufanane, tufanane. Tukianza kwenda juu, ni asili yetu kwenda wapi? Ni asili yetu kwenda wapi? Haleluya. Hey. Tusimame tumshukuru Mungu. Mimi siendelee kuambia nini kilitokea kwa vifaranga, nitakwambia siku nyingine.
Haleluya.
Mimi nimesema tu kwamba Mungu anataka kukutengeneza. Anataka maisha yako yawe bora. Anataka hatua ya pili unayoenda sasa iwe bora kuliko hii ya kwanza uliyopiga mpaka ukafika hapa. Kwa sababu mtu ambaye yuko form 1 hafanani na yule wa darasa la 7, amepanda hatua nyingine. Yule ambaye yuko chuo hafanani na yule mwingine. Mimi napenda niseme ya kwamba kila mtu kwa level anayoenda ina utukufu zaidi kuliko huu aliyoko nao hapa. Tunapanda imani kwenda imani, tunaenda utukufu kwenda utukufu mwingine. Mimi naomba huu pambio la kuabudu, alafu nimwachie mwenyekiti wa kina mama maiki hii atupeleke mbele za Mungu na kwenye maombi. Karibu mwenyekiti.
Yesu, moyo karibu, karibu Yesu,
Moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu.
Kwa hiyo naamini ya kwamba katika ibada hii umepokea nguvu za Mungu. Kama umepokea nguvu za Mungu, hebu mshangilie Yesu.
Amen. Hallelujah.
Ninaamini ya kwamba unapotoka hapa wewe ni mtu wa tofauti. Haleluya. Nenda kafanye mazoezi. Ukikutana na mgonjwa mwambie njoo, usiseme hata nakupeleka kwa mchungaji wangu. Bandika mikono kwa jina la Yesu, anakwenda kupona.
Amen. Amen.
Nini?
Moto kama fire.
Ujue ya kwamba na wewe pia Mungu anakufanya chombo. Ukisikia kumwombea, we muombee. Kama ana pepo fukuza kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasema ya kwamba tumeambiwa tunafanywa kuwa vyombo, na mimi pia ni chombo. Unachukua ile hatua, kwa sababu hata mtoto anapofundishwa darasani ni ili ashike yale maneno, yale mafundisho ayashike ili apate nafasi nzuri. Na tunapokuwa katika nyumba ya Mungu tunajifunza na tunakwenda kufanya mazoezi pia. Haleluya.
Amen.
Ukikutana na mgonjwa, wewe usibabaike. Wewe kwanza, kwa habari ya uponyaji, nani anaponya? Anayeponya Ni Mungu. Wewe ita jina la Yesu na Mungu atashuka pale kwa imani. Na huko ukiwa unajisafisha, unajitakasa, unakaa maisha ya utakatifu, kwa sababu wewe ni chombo. Chombo kinachosubiriwa kupakuliwa chakula kinakuwa kimeoshwa, kimetakaswa, na sio chombo kichafu kinakwenda kuwekewa chakula. Kwa hiyo tayari wewe ni chombo kisafi. Kwa hiyo nenda kwa imani ukaifanye kazi ya Mungu. Pita mtaani, pita majirani yako. Kama kuna mtu ana huzuni, kama kuna mtu ana mafadhaiko kwenye moyo wake, mwambie pokea amani, pokea afya. Wewe fanya tu, alafu mwambie twende kanisani. Haleluya. Utakutana na Mungu aliye hai. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri ambayo tumeweza kufanya na Mungu amekuwepo mahali hapa. Kwa hiyo hebu toka ukiwa na kitu moyoni na nenda endelea kutafakari kwamba nimefundishwa nini, kwa sababu kila mmoja alisema ya kwamba Bwana, nataka kukuona wewe kwenye ibada ya leo. Si umeomba hivyo? Wangapi wameomba hivyo? Na ujumbe huu uliokuja ndio Mungu alitaka upokee na ili ukaende kuufanyia kazi. Haleluya. Nenda endelea kutafakari na endelea kufanya kazi ya Mungu popote pale ulipo, na Mungu atakutangulia na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Usifanye mazoea kwamba nimeenda tu kanisani nimerudi ili nisiulizwe tu kwamba mbona hujaja kanisani. Hapana, tunakuja ili tujifunze kitu na tukitoka tukafanye kazi ya Mungu. Haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya shuhuda. Wakati mama anashuhudia, mtumishi wa Mungu tulikuwa naye Alhamisi alikuwepo. Mama alileta picha hapa akasema tuombe kwa imani, akaleta picha ya binti yake na tulimwomba Mungu mahali hapa na Mungu alionekana. Haleluya. Hebu mshangilie tu Mungu kwa hilo. Kwa imani alileta picha ya binti yake ili arudi kwa bwana wake, kwa sababu wakati mwingine adui ananyanyasa familia zetu, lakini sisi tunasimama kwa imani ili Mungu atende. Kwa kweli Mungu alionekana. Ile picha tuliombea, mtumishi wa Mungu akamwambia aweke picha hapa kwenye tumbo lake, na tukamwomba Mungu na Mungu ameonekana. Haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya ushuhuda wa dada. Unajua watu wanapoinuliwa ndipo tunapata ushuhuda. Na wewe nenda Jumapili uje na ushuhuda. Haleluya. Uje na shuhuda ya matendo makuu ya Mungu. Maana unapotembea kwa imani ya kumwamini Mungu na wewe unakuwa na ushuhuda. Haleluya. Kwa sababu lazima kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako na unakuja kutushuhudia ili watu wengine pia waendelee kumwamini Mungu. Tunachohitajika ni sisi kuwa na imani, kumwamini Mungu, kumwamini Mungu wetu anayetenda mahali hapa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kuna taarifa ya mama yule wa Muriet ambaye anaitwa Zura. Ameandika message yake asubuhi, ana mtoto wake ni mgonjwa, akasema kwamba tumuombee. Naomba tusimame tuombe kwa ajili ya huyo mtoto ili Mungu amguse. Yeye alikuwa aje, lakini alikutana na changamoto. Anasema kuna bomba lililoharibika linamwaga maji, ameita fundi na hana mtu wa kumwachia pale, na litamani kuwepo, lakini akasema kwamba tumuombee mtoto wake. Anasema anasumbuliwa na kichwa na ilitokea ikamwangusha kama kifafa, na akasema tumuombe Mungu ili Mungu aweze kumfungua. Haleluya. Basi wakati huu naomba tuombe kwa ajili ya huyo mtoto ili Mungu aonekane kwa huyo kijana wake. Anasema alianguka kitu kama kifafa, alikuwa ameanza kuumwa tu na kichwa, na kwa imani yake hiyo akasema kwamba tumuombee na yeye Jumapili atakuwepo, ni kwa sababu ya hiyo changamoto aliyokutana nayo. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayejibu. Wakati huu naomba elekeza macho yako mbele za Mungu, mwambie Mungu aangalie yule mtoto na kitu ambacho kinatendeka pale, Mungu aonekane. Haleluya. Basi wakati huu naomba maiki ili kusudi mtumishi wa Mungu aweze kutuongoza katika maombi hayo. Alex. Basi wakati huu nitamkaribisha ili aweze kutuongoza katika maombi hayo ya huyo mtoto wake. Karibu.
Asante sana. Hajaandika jina lake hapa.
Jina la mtoto.
Ndio. Hebu unyanyue mikono juu ya yule mtoto. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 107 Mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20.
Anaitwa Hasani.
Anaitwa Hasani.
Hasani.
Hasani. Zaburi 107 mstari wa 20. Tunataka tukalitume neno likamguse Hasani mahali alipo. Tunajua Mungu wa madhabahu hii ya Betheli anasafiri, anaenda mahali alipo. Tutaachilia neema ya Mungu ya madhabahu. Hasani kuanzia sasa anakuwa mzima. Zaburi 107 mstari wa 20. Karibu.
Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Amen.
Tutalituma neno lake na huo ugonjwa kwa kichwa, huo ugonjwa wa kifafa juu ya Hasani atapona. Nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo tunavaa silaha ya damu ya Yesu, kwa sababu umesema vita vyetu si juu na nyama, bali katika falme na mamlaka ya mapepo mabaya. Tunavaa chepeo na ngao ya imani tunavyoenda kulituma neno lako la uponyaji juu ya Hasani. Leo hii tunatuma malaika, malaika wa Betheli, akaguse hiyo roho iliyotumwa juu ya Hasani, kuanguka kama kifafa, Ee Bwana Yesu, ile madhabahu iliyoachiliwa juu ya hiyo nyumba, tunatuma Mungu wa Betheli, akafanye mapinduzi ya uponyaji, kuanzia kwa mama, kwa watoto, na kwa baba yao, Ewe roho, ewe roho, ya magonjwa, tunakutoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Lolote, lililoachiliwa, juu ya hiyo nyumba, sasa tunalituma neno, kuwatoa, kwenye magonjwa, kwa jina la Yesu, Tunaachilia damu ya Yesu, kwenye hiyo nyumba, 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 itakasike, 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 Naona malaika anamponya yule mtoto.
Tunatuma malaika, malaika wa Betheli akaguse hiyo roho iliyotumwa juu ya Hasani kuanguka kama kifafa. Ee Bwana Yesu, ile madhabahu iliyoachiliwa juu ya ile nyumba, tunatuma Mungu wa Betheli akafanye mapinduzi ya uponyaji kuanzia kwa mama, kwa watoto na kwa baba yao. Ewe roho, ewe roho ya magonjwa, tunakutoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. lolote lililoachiliwa juu ya hiyo nyumba, sasa tunalituma neno kuwatoa kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo nyumba, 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 itakasike, itakasike, itakasike.
Tembeeni Roho wa Bwana awatangulie wawapo njiani, wawapo njiani, wawapo njiani, wawapo njiani.
Yes, Lord. Katika Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Malaika atawatangulia, atawatangulia njiani, awapeleke mahali alipoandalia katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mtu anaweza akampigia simu, mtoto anatembea vizuri, ana amani kabisa.
Amen.
Ngoja nikwambie, wakati unapokuja kwenye madhabahu inayejibu, wewe jiweke tayari.
Amen.
Usiwe na shaka.
Amen.
Wewe jiweke tayari.
Yes.
Hakika wewe ni mshindi.
Amen.
Amen. Asante.
Amina. Mungu akubariki sana. Basi unaweza kumshangilia Mungu kwa uponyaji, kuamini hivyo, kushangilia Yesu. Amen. Basi wakati huo naomba tukae. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaamini ya kwamba maombi yanapiga masafa marefu. Tayari Mungu amekwisha kufika na amekwisha kutenda. Tutapata tu shuhuda. Basi wakati huo nisipoteze muda, kuna mgeni aliyeingia na sisi tunapenda wageni sana. Haleluya. Tunaweza kupiga makofi kwa ajili ya mgeni. Haleluya. Basi wakati huo naomba nimkaribishe ili akwambie jina lake na akusalimie pia.
Amen.
Na pia tunampenda.
Amen.
Piga makofi wakati huo.
Amen.
Karibu huko mbele.
Amependeza, amependeza. Kwa ajili ya Yesu, Yesu jamani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mama, na mimi nawapenda. Ndio maana nimesema nijitahidi leo nifike angalau niwasalimie. Lakini nilipofika nilijificha kidogo kule nje kwa sababu sikutaka Michael anione maana ana kiherehere. Kwa hiyo nikajificha kidogo pale nje.
Sasa baadaye hao wakawa wananitonya kwamba kuna mtu yuko hapa, nikashangaa Michael anakuja kunivuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana. Amen. Nilikuwa sehemu kwenye ibada, lakini leo nikasema nifike hapa niwatembelee.
Amen.
Nampenda sana baba yetu Askofu Akio kwa sababu ni mzee wetu wa nidhamu na ni mlezi pia katika baraza letu la mitume na manabii, na tumekuwa naye mara nyingi kwenye misafara mbalimbali au kwenye mikutano mbalimbali ya kinabii. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nipo Arusha ni vizuri nikaja angalau na mimi nifike nione hapa mnapoabudia. Tuliwahi kuja kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa nafikiri mwaka jana kama sio mwaka huu mwanzoni, na Nabii Frank, kipindi hicho mlikuwa mjaanza ujenzi pale. Tukawa tumekuja tukatembea tembea hapa, tukatembezwa na baba hapa, tukamsalimia baba, baadaye tukaondoka. Kwa hiyo leo nikasema nawafanyia surprise.
Amen.
Amen. Yeah, nimefanya kama surprise. Sasa naomba msije, kwa sababu baba naona hayupo, msimwambie kwamba nimekuja.
Kwa nini?
Au mtamwambia?
Kwa nini?
Ila
Ameshakuona.
Ameshakuona.
Ameshaniona? Haja. Watu wa kamera mna kelele. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru sana kufika. Baba yetu Willy Akio tunampenda sana, na ndio maana nimesema leo nita surprise mahali hapa. Kwa hiyo akiniona huko kwenye vyombo huko, anayezungumza ni Nabii Kimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wengi wanajiuliza Nabii Kimbunga huyu ni nani? Ndio huyu. Sipendi sana kuonekana, lakini leo naona nitakuja kuonekana. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana. Shalom.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana tena na tena. Amen. Basi wakati huo kuna mtu mwenye neno, nadhani tunafika na mwisho wa ibada yetu. Kuna mtu nimempunja anataka kuongea jambo? Yupo? Basi kama hayupo, yupo? Kama hayupo naomba tusimame.
Wameshiba wote Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana. Nyuma kabisa eh? Haya. Basi wakati huo naomba mchungaji Mary ataomba kwa ajili ya kutuahirishia ibada yetu na kutuweka mikononi mwa Mungu.
Naomba tufunge macho. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mkuu, nina kila sababu ya kukutukuza na kusema asante mfalme wa ajabu, kwa sababu umekuwa mwaminifu juu yetu Bwana. Baba yangu, hatuna la kusema jinsi ambavyo umehudhuria mahali hapa, jinsi ambavyo umetuhudumia Baba.